Hello everyone, welcome back to Becoming Her with I, Mwai Quinter, a space where women heal, grow and become the best version of themselves. Ooh, guys, see me, I'm blessed to have you guys around. Thank you for the love, thank you for the support. Nyinyi wasee wa nguvu tu sana. And I'm back again here because of you guys, because of your support. Manze, mbarikiwe. Thank you for everyone who is consuming and supporting me in my content. Wewe mwenye unatoka TikTok, wewe unakuja from YouTube, wewe unakuja from Facebook, wewe unakuja 'cause you've seen I've uploaded. Thank you so much. Thank you so much. And this is a high time to let anyone mwenye huja subscribe, kindly subscribe to grow too, guys. Tunaanza na baby steps, but the hope and the vision is big, guys. It's to go as big as we could, helping each other as women. Because, you know, if we don't help each other, who will help us? You know, and I can't do this without you guys. And for the support, I'm really grateful. And as you can see from the title, I'm back again. And I'm not just back, I'm back again with a banger. Yes, this one is that. So kama uko na kiti, uko na njongwa, kalia chini, rest up. And I'm gonna be giving a story of how my life changed after giving birth to my lovely daughter at a young age. First of all, let me tell every lady out there, if you're a woman enough na umeamua, mimi ni mimi, mimi niko na matiti, mimi ninaweza lea mtoto, niko naweza beba mimba, yeah? Just make sure you figured life out and you're stable. Because let me tell you guys, kama kuna mtu alidanganya, ni yule alidanganya mtoto anakujaga na sahani yake. Ama kama huyo mtoto anakujaga na sahani yake, labda ikuwe empty, hainaga kitu. There's nothing as hard as trying to be a parent and trying to figure life. Like, do you balancing, you know, uko mzazi huku una figure life out, huyu mtu hii anahitaji wewe. Mimi kama si wazazi wangu, sasa ningekuwa 600 feet. Not a lie and not a joke. Wala ningekuwa nimechizi nikakufa, ama ningekuwa huko nikirokota manini. Not a lie. This is a journey or a story of how my life changed. To start with, I was not able to continue with my education. Guys, I had mentioned in my previous video that my mom has called me and she was waiting for me niende nikajoin college, so nimalizie na course yangu. But upon me kurudi nyumbani na mimba, mamangu akaniangalia direct kwa macho after kulia machozi uchungu sana. Guys, my mother was really disappointed at me. She was really disappointed. But after hiyo, that machozi yalini mess me up so bad. And I usually pray God ani bless tu, lakini mfanya alie machozi ya adabu, you know. Sikuwa nataka kuwa mtu kaa huyo, but it's life. Mommy, I'm sorry. I'm sorry. I never meant for that to happen. But maisha, nisamehe. Uzuri haukunitupa. She never threw me out. She never disowned me. Aliniambia, "Wanjiru, juu umeamua kukuwa msasi." Wasasi, you know what they do? Wasasi hawasomi. Wasasi hawako shuleni. Wasasi wako kule kwenye kutafutia watoto wao. So kile mimi naweza kusaidia nawe ni kukutafutia kibarua. And that's what my mother did. Alinitafutia kazi. So nilikuwa pale, nikiwa kwa cyber cafe, nilikuwa printing and typing, you know. Na hapo ndo niliweza kufigure life out kidogo. Nikapata tule tuvitu nilikuwa nahitaji twa mtoi wangu. Yeah, but one thing is I was not able to continue with my education. Let me tell you guys, if there's one effing thing, it's you having no papers or no skills. Let me tell you, kai. Ati kazi yako ni kuambia watu wakutafutie kazi, kazi ambayo ati kazi yeni. You know, there's not, ati, I've been there. Ati uko unapigia mtu simu unamwambia, "Aki, naomba unitafutie kazi." Mtu unaulizwa kazi gani? You're just like, any. There's nothing as any job. Hakuna job any. You have to be specific. Nataka kazi gani? You know, and without skills, believe me, you are gonna, if you're lucky, you're gonna land on any job. It could be hard, it could be simple, but you're gonna be paid peanuts, you know? And you will struggle before upate hiyo kazi. Mimi siku moja nitakuja kuambia zile kazi nimefanya.
Angalau I'm not a lazy person. Mi ni mtu naamka, nafikiria fikiria hivi, I sipendi kukaa. So nimefanya kazi. Kazi nimezifanya. And nimekapitia, nimekakunda. Nimekakunda, guys. I've kakunda. Just because I didn't have education. And if I was to be taken 6 years back, oi guy, ningemalizaga tu hivi form 4 nikiingia college. And no jokes, hata ikuwe iko mashinani ama ikuwe iko wapi, nasoma. Yeah. So yeah, guys. Msome. Have something. Be good at something. It's really hard. It's really hard not being good at something. It's really hard, guys. So try. Na sahi we have these things zenye zinaitwa technology. So kuna vitu mingi. For example, I've learned doing makeup not because I went to school. I've learned that by myself. Ni kuenda pale YouTube naangalia tutorial and then I learn and then I do it. So the good side is that sikupelekwa shule lakini nilijua lazima ning'ang'ane. And I've worked in a studio as a professional makeup artist and I've tried. They gave me a chance. Na sasa najiaminia, naweza kurembesha ulembelembe. Yeah, that's one skill yenye nakulia, and right now I'm in the process of learning other things because, yeah, it's really important. The other thing that happened or that changed when I gave birth is that mimi hapa mnavyoniona nilijipoteza. So guys, if there's one thing I never figured out or thought of before, unajua ile unafikiriaga, kuna kitu mimi sikuwa nimeifikiria, 'cause the person that I had never gave me a legal ground ya kufikiria kitu kama hiyo, and it's being a single mother. Okay, I know no one is ever ready for it, but me, I was never ready for life as a single mother. Because the person that I had would dare anateri, analamba hivi, kalamba down. I can never, never in my life let my child go. So even if maybe relationship kwa akili ningefikiri itaisha, I knew my child was in safer hand of being with parents. You know, if niko parenting, I knew it would work. Because the person I had promised with the Bible and the God and the forefathers that he can never be a deadbeat father. And I think hiyo part ilistick kwa akili yangu sana. So I never saw that coming. And you know, he was a person who will, he didn't stand and akaniambia, "Wewe msichana, funga virago enda." Yeah, all this time we were together kwa akili, you know. But ni vitu unaangalia, unaangalia, uko like, "Hey, hey, hey." Mwezi ni wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Haya. Tuko tu, tuko tu. Unakasirika, unatusiana, you know, trying to, you know. Kwa emotional side about pregnancy, haikuni affect sana. I think ni alikuwa ananisaidia on the other side. 'Cause alikuwa muemotional, alikuwa muemotional sana. Because ningemuuliza, kwanza ningemuuliza about future ya mtoto. Oh, guy. Hata alikuwa ananiongelea, ananiambia, "Unajua hata wewe nilikuwa nimepanga kujinyonga." Yeah. Mimi nakasirika. Ananiambia hapati kazi. Mimi kama partner mzuri, mzazi. Yeah. This is my family. And they say women are the pillar of the family. Kwa hivyo, kwenye kuna ushi unafunika ushi. Naenda natafuta kazi. Napanga, najipanga, natafuta ka 20,000 kangu. Na kule nalipwa 200 ya kidaily. 200. Naenda napanga. Ujue 200 upange hadi ifike 20K ni siku ngapi wewe? Ninapanga vizuri. Ninaenda ninanunua vitu za nyumba. Nimemrentia nyumba, nikanunua mattress, nikanunua gas, nikatafuta kazi. Anje afanye kazi. Mfanyikazi hapatikani. Anamwa sikunje. Guy, gagorokai. It was tough. It was tough. And I was doing all this because I really had so much hope that my family, my daughter will be born in a parent whatever. Hizo hizo zinamuitaga. So after it all, all this time yenye niko kwa pregnancy na najaribu kupanga panga pale kusave tu pesa twangu, In my head, sikuwa nimeona umse hayuko na mimi. It was until December, nilipata mtoi 2022 March. So dek ya 2021, hapo ndo niliona. Because nigga even lied to my mother. Mama ndio anakunja. So mama gwata ni yako na information na niko na supplies yako. Niko like, okay. And then my mother told me that guy is a liar. And I figured it. I was like, yeah, he is. If someone could lie to your parent, ni noma. So I think Dek ndio nilianza kufanya hesabu za minus. I was like, hey, yeah, I'm in this alone. Hey. Na nikakuwa mrii, nimeria. Yeah, I've cried. Sidhani hadi sasa ukiona nikikuwa muemotional. Sijui guys, si mnaona hata siri nililia. I cried, I cried very well. And that was one big lesson. And after nimerealize hivyo nikajiambia now it's me and my child. So, and what was left even? Si nikumalizia tu siku nipate mtoi. It's December, January, Feb and then March nipate mtoi. So yeah, I carried on and I promised myself, I told myself, if any way nitatoka kwa hiyo hosi bila yeye kukuwa hapo, then why should he be in our lives? Lakini hiyo ni kwa akili yangu. Yeye alikuwa ashatoka. That was not his problem anyways. That was my decision. For him, he has already exited. Alikuwa ame-exit. Mi nilikuwa huko ati nikitoka hosi. Alikuwa ameshatoka mapema. It's new life. And after me going back home, I was like, haya, ndio kinani hit. Ndio umekuja na mtoto sasa. Ndio inani hit. Haya. Quinta, you were doing this alone. So I'm like, what? Ayayaya. So watu wanaanzanga wapi kukua single mother bila masomo, bila uko kwenyu? Well, where do you start? And guys, let me tell you, I've gone through the phase. I think for the last like 4 years, I have not been me. So the focused girl that I was, the determined girl I was, huyo alivanish, alikufa. You know? I got lost. The things that I loved doing, sasa zikakuwa ni vitu na force. You force me to do things that I love. And it's just until now I'm learning to encourage myself back and love myself more and be back to me and realizing, manze, you fucked up and you have to carry on. You know, it happened, but so what now? You have to carry on with life. But you see, I don't want any girl to go through the same phase I've went through. Just last Wednesday, I was talking to my friend. She called me. And she called me after ameniona online, and she was like, girl, I'm so happy for you. I can finally tell you've healed. Like, yeah. Kumbe penye mlikuwa mnaona mimi ni mgonjwa. That was a girl that nilikuwa nimejoin naye college 2020, right? Yeah. Ananiambia, yo, I'm happy. Unakumbuka venye ulikuwa unanisumbuanga ati nikurecord, sijui nikufanya nini ukiimba. I'm really happy that you're back in doing things that really made you happy and things you loved. And I was like, yeah, it's true. I've healed. Now that I know what I want, I know where I'm right now, I can tell you. I can tell you this is what I want, this is what I'm doing to get there. Hivo. Ehehe, imekuwa mbaya. You know, there are ladies who are lucky enough to unagonga ukiamka ukienda. Me, for me, I think nime struggle. For me, ukweli nime struggle. In myself, nimekuwa nikijua I want success. And kuna zile vitu nimeji limit kufanya. I just didn't get myself to ujinga. But again, building me and building who I want to be haijakuwa kwa nini. Nimekuwa tu, I've been dragged back again and again and again. Sijakuwa nikifika pali nimetaka, you know, pali ningetaka. I got lost, but right now I'm back like I never, well, like I never left, you know. Hey, and this is to go to the next career, the next change is that I don't sitaki ujinga. If there's one thing I'm not doing this life, is to let anyone acheze boundaries zangu. If I tell you this is my boundaries, those are my boundaries.
Na tafadhali don't come, unaweza pitia njia ingine ya kuniconvince, but usikujie kwa njia ya mapenzi ati ufikirie utanimwaga chini. Woi guy, that happened then, but not again. Na kwanza ukikuja ati sijui na Biblia ume kwa sana kia kanitha inyue ati umeweka Biblia hapo. Yeah, Biblia ati Bwana anasema ni wewe uende huko na huyo bwana yako na vile mnasema ati mtaoana, not me. Juu ingekuwa alikuwa anatumia bangi ningekuwa naekelea bangi hadi wa leo, but alikuwa anasikiza maneno ya Bwana. Hey, hadi wa leo sijuagi huyo Mungu kwani. Anyways, it's okay. But right now I know my boundaries and I know kuna njia tu huwezi nipita msee, you know. And kama ni kitu hatufanyi, hata kama nakupenda aje, this is not to say that I'll never love again. I love. Oh God, I will. Oh God. Me, I'm a lover girl. I love again. I'll be in that relationship. I'll be in that marriage here. But not putting myself in first, here in first, in front, it's a lie. Yes, I come first. It's me, it's God, me, my daughter, and then you. So kama hutapanga hiyo line hivyo, I please sahau, forget. You know, and in case unanipea tu chances tuingine naangalia hivi naona hii ni kasi hiyo ni future, believe me you. Nitaenda. I will not stay there. I'm not waiting for ati red flag mimi nibadilishage nasema hey, lakini red flag hata ukiangalia kwa umbali haikai red, ile inakaa ni orange, si ndio? Inakaa orange, not me. If in any case ka red flag kako hivi, I'm out. Because guys, I've really struggled with my mental whatever, and I'm going to share that in the another video of how my mental state has been. You girls, stop being fooled by these men. Because mtu atakuja kwa mimi, acha nikwambie, nilikuwa natembea na group ya wasichana wakubwa kuniliko, and I talk and they are like, akili tupu. Sasa sijui akili kwenye zilienda wapi. Ndio najaribu kuvaa 2 weeks ndio akili ni nywele, nikivaa mingi nikiongeza na ile yangu at least tuone. But it's been tough. So know your worth. That's what I can tell you. Just know your worth. And that's it for this video. Till next time. Bye bye.